Mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nataka kuwa mwanasheria.
Okay.
Yeah, kwa sababu nina reasoning fulani. Hiyo ndio ilikuwa ambition yangu, nilikuwa nataka niwe mwanasheria. Lakini hapo katikati masomo yangu yakabidi nikatize kidogo kwa sababu nikaja nikawa mama nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nilivyokuwa mama nikiwa mdogo sana nikataka sasa kuharakisha kama vile fine. I don't think hii dream is meant to be. Nakatisha vipi ili niweze kufanikiwa, ili niweze kuwa mama wa kuweza kutekea na vitu kama hivyo. Kwa ghafla nikawa mkubwa, yani nilikuwa mdogo. Kwa hiyo hiyo dream ikakatizwa fulani hivi ya kuwa lawyer, lakini sija regret.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuona, nikawa napenda vitu vya glamour, yani kupendeza, kufanya nini.
Pendeza.
So nilikuwa nasoma Zimbabwe, nilikuwa nafanya part time modeling, as in nilikuwa nafanya, yani kama unajua ukiwa shuleni part time. Kwa hiyo mimi nilikuwa natokea kwenye mabango, nilikuwa naenda kufanya fashion shows mimi.
Okay.
Nilikuwa vizuri.
Hata sasa hivi bado uzuri upo.
Kwa hiyo nilikuwa napata hela kupitia hivyo, nafanya labda matangazo za viatu, labda matangazo za Colgate, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa nikaanza kuingia kwenye hiyo glamour kind of industry, nikawa nimependa. Ndio nikaanza kufanya course ya mambo ya television. And then nikafanya kazi ITV, nilikuwa ni producer tena nilikuwa nafanya kazi kwenye marketing.
Okay. Oh.
Kwa hiyo nikaja orient. Sasa pale nilivyoingia kwenye hiyo industry, marketing and then come producer, nikawa napenda sana kazi yangu sana, I loved it. Mshahara ulikuwa mdogo. So from there I was like, nikaona kwamba haina investment kwa kuanzia, unaweza kwenda ukahaya wewe, ukahaya huyu, ukahaya huyu, na ukatengeneza kipindi na ukatengeneza hela na ukapata sponsorship. So some reasons nikaona kama can I start my own business. Kwa hiyo nikaanza business yangu mwenyewe nikiwa 23 years old. That's how I was young.
Okay.
So nikaanza kama room kama hivi ambayo Benchmark, yes.
Hiyo Benchmark. Okay.
So hivyo tumeshafanya vitu vingi sana sana. BSS imetokea kujulikana sana kwa sababu imekuwa kubwa, lakini tumefanya productions nyingi. Where Benchmark ilikuwa ni kampuni ya kwanza Tanzania, kama production company ya kwanza Tanzania ambayo ilikuwa iko digital hapa.
Mm.
So we are the first ones to start kuedit kwenye digital whatever. Tulikuwa tunatumia hapa, tunakumbuka zamani kwa ile cut to cut na cut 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 kind of thing.
Yeah.
So tulianza hivyo. Kwa hiyo hii Benchmark ni production company ya kwanza kabisa hapa Tanzania kutumia. Tuko muda mrefu, tuko tumefanya vitu vingi, vitu kama Tanzania Music Awards first show tumefanya sisi.
Yeah, wakongwe. Yeah.
Tumeset standards nyingi ya Miss Tanzania, vitu vingi sana ambazo siwezi kuongea nini, utabidi uingie kwenye website. Tumefanya vitu vingi sana, tumeset standards, watu wengi wametrain kupitia kwetu.
Yeah, kweli.
Tulikuwa tunaleta train, tunakuwa na tuna train watu, ma editor ambao ni wazuri wengi ambao sio wa sasa hivi, wengi they came from us, ambao wako kwenye makazi makubwa. Hakuna station hata moja ambayo ina wafanyakazi ambao hawajatoka kwetu.
Mm.
Yani basically that is my joy.
Hongera sana. Okay.
Yeah, so yeah, we were the pioneers kwenye industry.
Sawa sawa. Then Benchmark Productions mi nikaifahamu vile vile kupitia video ya Professor J, Zali Elementary featuring Juma Nature.
JD.
Production yenu ile ambayo yani mpaka sasa hivi nikiangalia ile video naona kabisa kuna kitu fulani cha ziada ambacho ni kikubwa, sijui nani aliyefanya. Nataka nijue ule uwezo wa kukusanya hiyo timu ambayo ilifanya production kali kama hizi. Hiyo timu ulipatapata vipi, na wewe role yako ilikuwa nini nyuma ya hizo production nzuri?
Wakati huo tulivyokuwa tunafanya production ulikuwa unabidi ujiprove, yani ufanye kitu afu ndio uende uonyeshe mtu. Hata tulikuwa tunafanya programs, labda kuna event unaenda unafanya, una edit, unampelekea sponsor ndio anakuambia hapa labda nakupa 200,000, vitu kama hivyo. Kwa hiyo we needed to do so much ili watu wajue kama tunafanya vitu vizuri. Kwa hiyo Professor J actually ilikuwa ni ya pili, tulianza na Lady Jaydee, sisi ndio tulimfanya video yake ya kwanza kwenye maisha yake, yes.
Machozi. Gonga alikuwa
Yeye mimi ni wa kwanza kabisa kumweka Lady Jaydee mbele ya kamera.
ni kweli.
Yeah, so we did Machozi. So and wakati huo wasanii walikuwa hawana uwezo wa kulipa chochote.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tukawa tunasema okay fine, tunafanya nao video nzuri. Hizi video ndio zitakuja kutuweka kwenye ramani na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo video ya Professor na P-Funk ndio alimleta Professor J.
Okay.
Sisi tukaangalia hiyo ile nyimbo, tukamwomba turuhusu sisi tuandike script.
Okay.
Kwa hiyo the reason hata why sifanyi video siku hizi ni kwamba mimi ni perfectionist.
I'm a perfectionist. Sitaki kufanya kama kitu siwezi kukifanya, ni bora nikifanye nisikifanye kabisa. Kwa hiyo nikikifanya nikifanye vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tuna spend muda mwingi ku shoot video zile, kunakuwa kuna proper director, proper scripting, proper casting, location search, vitu kama hivyo. Sio kwamba unashoot leo leo umemaliza video. Kwa hiyo tulikuwa na good team ya Benchmark ambayo tunayo. Kwa hiyo kama hakijakaa sawa tuna shoot, tuna repeat, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nilijivunia na Professor J ni mtu rahisi kufanya naye kazi.
Okay.
Kwa hiyo na alikuwa hajawahi kufanya, ilikuwa video yake ya kwanza kwenye maisha yake. Kwa hiyo alikuwa anasikiliza whatever we were doing, which is good. Unlike sasa hivi watu wana ubishi fulani machino. Kwa hiyo wakati huo Professor never paid me. Ni kwamba sio kwamba eti Professor alilipa mamilioni, no. Kulikuwa hakuna hela kwenye wasanii walikuwa hawajaanza kutengeneza hela ndefu. Kwa hiyo unajikuta umeinvest muda mwingi, tulikuwa tunaenda kuwachukulia hadi wardrobe nini nini. So as time went by tukaona kwamba hailipi, tukaacha kufanya videos.